Imeonya kuwa huenda mmomonyoko wa udongo ukatokea katika baadhi ya maeneo katika kaunti ya Murang'a kufuatia mvua inayotarajiwa kunyesha kuanzia mwezi ujao hadi mwezi Mei. Kulingana na mtendaji wa idara hiyo Paul Murage, kaunti hiyo inatarajiwa kupokea mvua zaidi ya wastani na hivyo kusababisha hali hiyo katika maeneo Wajerere, Kigumo, Thutu na Kahatia, huku mafuriko makubwa yakitarajiwa kushuhudiwa katika maeneo ya Makuyu, Ithanga na Kakuzi.
Tunatarajia iwe kubwa kuliko vile huwa tunapata hapa Murang'a. Maeneo ya chini ya Murang'a kama Makuyu, Kabirwa, Gaturi, tunatarajia wale ambao huwa wanapata mvua ya kiwango ya chini ya milimita 500 tunatarajia wapate mvua ya zaidi ya milimita 500 hata 600. Katikati ya Murang'a ndio Kandara, Kahuro, Kiriaini, Kahuhia, tunatarajia mvua iwe ya kati ya milimita 700 mpaka 800. Maeneo hiyo ingine yote ambayo inapakana na msitu ya Aberdare tunatarajia mvua iwe ya kiwango ya zaidi ya milimita 800. Leo damu ya Ndakaini ilikuwa 97%. Kwa hivyo itaspiru mapema, itaanza kumwaga maji yake mapema katika mto Thika. Na kwa hivyo kuna uwezekano ya mafuriko kutokea upande wa Ithanga. Na Murang'a iko na historia ya maporomoko ya ardhi. Mvua ya mwaka wa 2018 ilishagia familia zaidi ya 500 kuhamishwa manyumba kwao. Na nyumba zile zilidevelop hiyo wakati zinaendelea tu kupanuka. Na kwa hivyo hatari ya landslide ya maporomoko iko juu msimu hii.
Na mtazamaji.